Ndugu zangu wa mkoa wa Mbeya, mimi nimezungumza na nataka kuahidi katika mkutano wa kwanza hapo Uyole, nimewaahidi Watanzania wa Mbeya wanaoishi hapa Mbeya kwamba mkoa wa Mbeya umejifunga kwa sababu hauna barabara za uhakika. Nikawaahidi ndugu zangu kwamba endapo mtanipigia kura tarehe 29 kutoka hapa Mbeya mjini kwenda Igawa na kutoka hapa Mbeya mjini mpaka Tunduma, tunakwenda kutengeneza barabara 4 kutoka hapa mjini mpaka Igawa na kutoka hapa mjini mpaka Tunduma. Lengo na madhumuni ya serikali yangu ni kufungua mkoa wa Mbeya ambao mkoa huu umefungwa, hauna barabara. Foleni ni kubwa mno, shughuli za kimaisha zinachelewa kufanyika, watu wanatumia muda mrefu kusafiri. Serikali yangu mkinichagua, tunakwenda kuifungua barabara inayoingia Mbeya mjini na inayotoka ili kurahisisha maisha yenu. Tunakwenda kutengeneza barabara 4 ili maisha yaweze kwenda kwa urahisi. Lakini hapa mjini tumeona kuna foleni nyingi, tutatanua barabara, lakini tutatengeneza barabara za juu 4 kwa ajili ya kuepusha foleni ya hapa mjini, na nyinyi muone barabara za juu namna ambavyo zinakwenda kurahisisha maisha ya watu wa Mbeya. Kwa hiyo Mbeya nikiwa rais, Mbeya ni wakulima wa mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, matunda na mazao mbalimbali. Naomba niwaahidi ndugu zangu wa Mbeya, endapo mtanichagua nikiwa rais, Mbeya tutajenga viwanda vikubwa viwili vya kupandisha thamani mazao ambayo mnayalima. Kwa kufanya hivyo, tutawapatia ndugu zangu wa Mbeya ajira za kudumu, lakini pia tutakwenda kuyapandisha thamani mazao ya watu wa Mbeya mnayoyalima na nyinyi kupata fedha za kutosha katika kilimo mnachoendelea nacho. Hamuwezi kupata fedha ndugu zangu wa Mbeya wakati parachichi unauza shilingi 500. Parachichi moja ukilitengenezea juisi, juisi yake unauza shilingi 1000, lakini leo naliuza 200 hadi 300. Huwezi mkapata fedha na kilimo mnachokifanya. Kama mtanichagua, tunakwenda kupandisha thamani ya mazao mnayoyalima watu wa Mbeya ili muweze kupata fedha za kutosha kutokana na mazao mnayoyalima watu wa Mbeya.
Tumezikuta changamoto nyingi ndugu zangu, ambazo miongoni mwa mambo yametufanya sisi kuja kuwaomba Watanzania wenzetu wakikatae Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaamini kukataa Chama cha Mapinduzi sio kosa la jinai. Sisi tunaamini kukataa Chama cha Mapinduzi sio dhambi. Nendeni mkapige kura tarehe 29 mkakatae Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kimesahau malengo ya wazee waliopigania uhuru katika nchi hii. Wazee wetu wamepigania uhuru katika nchi hii wakiwa na maana kwamba Watanzania wakati huo Tanganyika tuweze kujitawala wenyewe na kujiletea maendeleo ili nchi iweze kupiga hatua. Jambo hili CCM wamesahau.